Idah, good morning.
Good morning.
Karibu tena, you're welcome.
Thank you very much.
Karibia microphone kidogo tu kidogo. Tena tena, songesha kiti. We want to have you closer, as close as possible. Yes. Uko mzima wa afya?
Niko mzima.
Aha, good to see you, mami.
Asante.
Now, tulikubaliana kwamba leo tutakusikiza wewe and you're a champion of change because kile ambacho unafanya hivi sasa una impact katika maisha ya wanawake wengi sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Na umenieleza kwamba ni kana kwamba ulikuwa Oman,
Nilikuwa Bahrain.
Bahrain, na ulipitia mambo tu na ni kana kwamba ilibidi uende Bahrain so that when you come back to this country sasa uweze kusaidia wasichana, uweze kuunderstand what they go through, si ndio?
Yeah. Yes.
So introduce yourself to us, Idah, tuambie wewe ni nani, umetoka wapi, then we can start from there.
Kwa majina naitwa Idah Muli. Nimetoka maeneo ya Utawala. Ya, mimi ni survivor advocate na leader na chairperson wa Survivor Network Kenya. Survivors ni wale returnees ambao wamerudi kutoka nchi za ughaibuni. Wale ambao wamerejea baada ya kazi ama maybe wamerudishwa baada ya kupitia situation, yeah.
Deportation.
Yeah.
Okay, so you're one of them.
Yes.
Okay. So uliendaje Bahrain? Ulienda Bahrain. Wewe you are a mother, wewe ni mama, uko na watoto watatu?
Yeah.
All right. Ulienda Bahrain mwaka gani na kile ambacho kilifanya uende ni nini ukatoka Kenya? Kenya nchi nzuri kama hii. Ni corruption tu tuko nayo. And some few things here and there.
Yes.
Yeah.
So wakati nilipokuwa napelekwa Bahrain, nilikuwa nimefanya fanya kazi hapa Kenya. Nimefanya na banking sector, nimefanya pia na hotel industry. So kwa hiyo harakati contract yangu ya bank ilikuwa imeisha, so nikaenda nikapata kazi katika hoteli ile ya Dusit ambayo yenye ilipigwa bomb mwaka wa 2019 January.
Riverside.
Ya Riverside. So nilikuanga one of the waitress and I became a supervisor and a cashier. Kwa hiyo harakati, hiyo siku ya kupigwa bomb sikuwa kazini.
Haukuwa kazini?
Ilikuwa Off, yeah.
It was your off day.
Yes.
My God, okay.
Nilikuja kuona wenzangu wameuliwa masaa ya saa 8 mahali ambapo niliona hoteli yenye nafanya ndio mtu amejilipua pale.
Yeah, pole. Pole.
Sasa kazi yangu ikasimama. Before nipate kazi ingine nilikuwa nimehangaika nimehangaika, but nilikuwa najituma, nilikuwa naamka naenda soko, nanunua bidhaa na supply mashule kama chakula, macabbage, manyanya, nini nini, yeah. So kwa hiyo harakati nikaona hii pesa si enough because also nilikuwa nimetoka kwa ndoa ambayo nilikuwa nimepitia abuse. So kutoka kwa hiyo ndoa nikarejea nyumbani, kurejea nyumbani huwezi tegemea mzazi akusaidie na makao na watoto pia school fees.
Ni kweli.
So inabidi pia nijitume.
So ulikuwa umeachana mume wako because ya mambo ambayo ulikuwa unapitia katika ndoa.
Yes. So kupitia hizo changamoto, kwa sababu wanawake huwa ndio sisi tunabaki na mzigo wa kulea mara nyingi, na pia yule mtu hana kazi permanent ati naweza nikampeleka mbele ashtakiwa asaidie watoto kwa sababu ana payslip ama payroll, siwezi pata usaidizi. Ndio maana nikakuja nikakutana na mtu ambaye aliniconnect na kazi za nje.
Mulikutana aje? Because I remember ulinigusia hapa kidogo, karibia microphone. Ulitugusia kidogo, mlipatana kwa barabara na huyu mtu ambaye alikuconnect kwenda kule Bahrain.
Ya, nilikuwa nimetoka kutafuta kazi, so hizi masaa tu za jioni jioni venye watu wanaenda kupanda gari kwa stage, nikakutana na one of my relative, tukasalimiana. After that ilikuwa pale maeneo ya Ambassador. Kuna mama alikuja akatusalimia, mi simjui, kumbe wanajuana na yule my relative, wanaenda kanisa moja, so mi nikamwamini. Nikawaambia mi natafuta kazi, in case wasikie kuna kazi mahali wanaweza kuniambia.
Wakuambie.
Ndio yule mama akaniambia hata ametoka airport kupeleka watu kazi, ako na makazi za nje, ako na makazi za nchi tofauti.
Hata ametoka airport.
Yes.
Wow.
Na juu niko na passport, nikamwambia mi hata niko na passport hii mpya yenye iliintroduciwa. Yeah. Ndo akaniambia ukifika nyumbani wewe nitumie kwa WhatsApp, chukua namba yangu na unitumie CV na picha yako full.
That was very fast. Hiyo ilikuwa ni haraka sana kupata kazi. Ama how did you feel?
Oh, nilifeel ni kama ako genuine kwa sababu ni mtu ameokoka pia, ako wa kanisa, na pia niko desperate for work because sitaki school fees ya accumulate na niko na burden. Yeah. So nikakuwa one of the people wenye walipata nafasi ya Kutafutiwa kazi bila kujua ofisi iko wapi.
Ni kweli.
Haujui kama yako na agency genuine. Ni mtu tu umepatana, umemtrust, umemtumia documents zako tayari, zile document amezituma ile pande nyingine, kwa sababu aliniuliza kuna nchi tofauti tofauti. Nikamwambia wacha niende ni Google hizo manchi, juu mi najua Saudi wasichana huwa wanateswa. Ndio nikasema nimeona Bahrain is a small country, iko na watu wa kutoka nchi za nje na sijaisikia chochote kuhusu Bahrain, wacha nijaribu, hata huko naweza tafuta kazi ya ofisi. Ndio venye aliona CV yangu akaniambia huko hata makazi ziko za ofisi. Kesho yake akani connect na mtu.
Ni mambo ya mbio mbio.
Yes, ni mambo ya mbio mbio.
So at this particular point, nani Idah, wakati ambapo mlipatana kwa barabara, hamkuzungumza the nature of work, ni kazi gani ambayo unaenda kufanya?
Hatukuzungumza juu aliniambia anakuanga na kazi nyingi, kuna za ofisi, kuna za cleaning, kuna za nyumba, kuna za nini, na mi sijaifanya kazi za nyumba. So mi nikamwambia I would like to have a professional job because CV yangu ni nzuri. Nilikuwa na diploma ya IT. Yeah.
Hata umefanya Dusit, Dusit was a big place.
Yes.
Umefanya kwa hoteli as a waitress.
Yeah, Nilikuwa hapo, kuna hiyo cafeteria inaitwa Secret Garden.
Cashier.
Ukiingia tu kwa the main entrance ya Dusit. Then kuna maofisi, kuna ma NGO hapo ndani ya. So hapo ndo nimekuwa. Yeah.
So ukaenda finally ukaenda Bahrain?
Yes.
Aha. Uliorganiziwa haraka haraka?
Yeah, nikaorganiziwa haraka haraka na juu niko desperate, najua kule nitaenda nifanye, pesa ni nyingi kuliko Kenya.
Ni kweli.
Kenya hakuna makazi, kwa nini nisichukue hiyo chance? Wacha niende ni convince my mom abaki na watoto ndio nipate kusafiri.
All right.
Yeah.
So within a period of ulisafiri within a period of what time?
Ilikuwa kama hiyo time yenye tulikutana, aliniprocessia kila kitu within one week.
Wiki moja?
Yeah.
Ushapanda ndege?
Yeah.
Na ukienda sasa ulikuwa unaenda kufanya kazi gani Bahrain?
Nikienda alikuwa ameniconnect na msichana anakaa kama mweusi lakini ni Mwarabu, huwa tuna chat WhatsApp. Akaniambia mimi hata huku tunafanya kazi sisi kama Saudi. Nafanya kazi kwa ofisi ya serikali. Na pia we naona ni mtu umesoma, unaweza kuja ukae kwangu na nikupatie kazi pale, tufanye kazi pamoja, ukitoka tu kwangu mpaka ujipange. So mi nikaona hii ni kitu genuine na niko na makaratasi, kwa nini nisijaribu?
All right. So ukapanda ndege ukaenda, then what happened?
So siku ya kupanda ndege ikafika, kwa sababu nilikuwa tena nimechange mind, kitu ikaniambia ama nisiende. So nikaambia yule mama mi sitamani kwenda. Siku yenye ameniambia enda medical, ndio nilimwambia mimi nimeamua siendi. Akanilazimisha, akaniambia enda. Hospitali inafungwa by saa 10. Saa hiyo niko Utawala masaa ya saa 8. Niko na rafiki yangu, namwambia mi sioni kaa nitaenda. Lakini huyu mama anashinda ameniambia hata umelipiwa medical ni 10,000.
Anakusukuma uende.
Yeah, so mi nikadecide nikaenda nikafanyiwa hizo tests. Then after that ndio after tests wakaniambia results zikitoka ndio visa inatoka na kila kitu. So test inaweza toka within 2 days, 3 days, kwa sababu vipimo zitafanywa hapa na zitumwe kule wa verify. Sasa hao ndio wenye kutuma results kama mi ni mgonjwa, kama mi si mgonjwa, ndio nipate visa na ticket.
So ukaenda ukapimwa, ulikubali kwenda?
Nilikubali nikaenda kwa sababu sasa ameniambia nimelipiwa vipimo. Yeah.
Alafu sasa ulipopimwa then you went finally?
Yeah, nilienda, akaniambia kwanza alinipigia simu kama Wednesday jioni. After nimepimwa Monday, Wednesday jioni akaniambia visa yako imetoka.
All right.
Sasa hiyo Wednesday jioni ananiambia tukutane kesho airport by saa 4.
Saa 4 asubuhi.
Yes.
All right.
So hiyo saa 4 asubuhi na nilikuwa nimesema bado sitaambia mamangu kama naenda.
What do you mean?
Yeah, kwa sababu Nimesha change mind.
Unaweza change mind.
Lakini sasa juu nimemwambia nimepigwa simu na kila kitu iko tayari, mi naenda. So ndo akaniambia mi nimefanya kazi airport miaka nyingi, wacha twende na wewe juu hata niko na ile pass ya kuingia ndani.
Yule mama sasa.
My mom.
Oh, your mother.
Eh, ndo aende ajue huyo mama ananipeleka ni nani. So kufika pale yule mama aliniambia ati unachelewa, unachelewa, harakisha. So tukachukua Uber tukafika pale. Kufika pale akaniambia hata kwanza unachelewa, harakisha uingie ndani kwa sababu ndege yako ni ya saa 6, harakisha. So from hapo si ndio alinipatia tu bahasha na akadisappear.
Akadisappear.
Ya, ndo nisijue contract inasema nini.
Hata haukusoma ile contract, yeah.
Sijasign, yeah, sijasoma.
All right. So ukapanda ukaambia mamako bye bye, watoto umewambia bye bye, umeenda?
Yeah.
Okay.
So kuingia ndani, tukaingia na mamangu ako na ile pass. Kufika kwa check-in, niko na suitcase, nilikuwa nimebeba vitabu juu bado nilikuwa nasoma psychology. Akaniambia tuende kwa hii desk. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri, sijaingia kule, so yeye ndo ananionyesha. Kufika akaniambia, kwa nini hii tiketi yako inasema hujalipiwa mizigo?
That is your mama now.
Yeah, na watu wa airport pia wameniambia hujalipiwa mizigo, hujalipiwa ndege, hujalipiwa chakula, ni ndege tu. Yeah.
Kwani ulikuwa na mizigo gani? Mizigo yako ilikuwa ni gani? Si ni nguo tu?
Si ni suitcase tu ile unaweza sema acha nibebe suitcase, maybe inakuanga kama 13.
How many kgs? 13 kgs.
Unaweza beba kama 13 kgs, 10 kgs, pengine utabuy nguo kule ukifika. So from hapo ndio nikaambiwa nitoe nguo nibebe tu mbili, nikachukua ile bag ya laptop nikaeka nguo mbili.
Ukaacha zile nguo zingine pale kwa airport.
Nikaacha. Nikaambia mamangu, sawa, ende utarudi nazo. Sa yule mama Mwarabu wa pande hiyo ingine ya Bahrain ananipigia, ananiambia ukifika airport kuna msichana fulani pia ametoka Eldoret ana simu, we mpige picha, mkiland nyi wawili mnakuja kwangu niwapick.
Kwa nyumba sasa.
E, juu yule ana simu, ana makaratasi, ana chochote. So for me nikajiuliza, hawa wenye wanasafiri bila simu, how do they survive wakifika kule? How do they reach back to their families or maybe kikiumana? So from that time is when my mom knew there was something wrong.
Yeah. But bado ukaendelea tu kuenda. You just went.
Sasa ningefanya nini?
Ni ukweli.
Juu niko desperate, niko na school fees inaningoja ya. So nikatoka, akanipandisha juu, tukaenda duty free. Yule mama akaniambia, no, niletee chocolate, nasikia Kenya mko na chocolate nzuri.
Yule mama sasa ambaye yuko kule.
Yeah. Yeah, so ndio nika change pesa, nikaeka into dollars, nikanunua chocolate. Ndio saa tukaagana na mamangu pale. So immediately pale ndio nikapigwa na mshtuko after my mama ameenda. Nikajiuliza nimejiingiza kwa mess gani?
Aha.
Yeah, kwa sababu na feel there's some mixed feelings. Kesho ya sasa ndege ikafika, tukapanda. Kumbe ile ndege ilikuwa ya transit to Dubai.
To Dubai.
Yeah, na sina nguo zingine hata warm juu nimepunguza mzigo, sijalipiwa. So kufika Dubai, tulikuwa nini, Sharjah I mean. Pale baridi lilinipiga.
Hauna nguo.
Sina hata sweta. Nilikaa transit for 24 hours.
24, that's a whole day.
Yes. Nilikuwa nafika Bahrain the next day, 6 in the evening, na nilitoka Kenya asubuhi.
My goodness.
Yes.
Na hakuna mtu ambaye unazungumza naye, hata yule mama ambaye yuko kule sehemu za Bahrain, yule mama ambaye amekupeleka airport? There's nobody you're talking to.
Yeah, lakini kuna zile free wifi. So yule mama nikamwambia nimeona msichana alikuwa mahali ameketi kwa kiti, juu saa mi simjui. Nikampiga picha tu, nikamwambia sisi ndio hawa, tukifika utatu identify. Yeah.
Alright. So ukashuka, let's fast forward, eh? So ukashuka, ulipata yule msichana wa Eldoret?
Nilimpata. Sasa kwa ile bahasha, juu nilikuwa mwerevu, nilisomea kwa ndege.
Inasemaje?
Inasema mahali naenda, boss wangu ni nani, na kila mtu mwenye alikuwa anashukia, wengine wanaenda Qatar, wapi, wako kwa ile list. Lakini nikiangalia, hata nilisahau jina ya huyo mama alini traffic. Nikiangalia jina ya mwenye kunipeleka, ID ni different, si yule mwenye tulimeet tao. Agency ni different, si ile yenye aliniambia iko town.
This is a totally different person.
Yes. So ni kama alikuwa broker, amenipeleka kwa mtu mwingine, ndio sasa akapata commission yangu ya. Yeah.
Amekusafirisha.
Yes.
This is human trafficking actually.
Yes.
All right. So fast forward, Idah, ulienda ukapatana na yule mwanamke Mwarabu?
Nikapatana
Na contract, by the way, before we continue, ilikuwa inasema kwamba kazi yako ni gani? Majukumu yako ni gani pale?
Contract ilikuwa inasema tuko wawili wenye tunaenda kazi za ofisi, hao wengine like men walikuwa wanaenda kazi za security na wengine domestic. But nikiangalia yule boss mwenye naenda kufanyia si yule msichana tulikuwa tuna chat naye.
Yule Mwarabu sasa.
Yani Mwarabu. Yeah, strangers. So kufika pale Bahrain tumeland, yule mama akaniuliza, mbona umekawia ndani ya airport? Nikamwambia kule ndani tunapatiwa line ya Bahrain. Ukiland tu hivi immediately immigration ya kule iko very organized. Wanatupea sim card. So kumbe wanachukua details za mwajiri wako, mahali unaenda, kila kitu. So ile sim card ndio kama ID. Hata ukipotea,
Wanakutrace na hiyo sim card.
hiyo sim card, yeah.
So nikatoka wa mwisho juu nilikuwa curious. Yule mama akaniuliza, "Umefika, kwani umechelewa?" Na amekuja na couple yenye si wale weusi, ule mweusi nilikuwa naongea naye. Akaniambia, "Idah, hata nimekuja na msichana wangu ni Mkenya na siwezi kupeleka kwangu na uwezi rudi sahii una ticket juu nimekataa kwenda na wale strangers." Ya, nilimwambia siwajui. Ndaendaje na watu siwajui?
Ukakataa.
Ya, kumbe ameniuza.
Amekuuza kwa wale sasa.
Yes.
So huyu ambaye ulikuwa na chat naye kwa WhatsApp amekuuza kwa wale wengine.
Yes.
All right.
Ameniuza, nimeenda nikakuwa domestic worker.
Mfanyikazi wa nyumbani.
Siko prepared, yeah.
All right.
Siko mentally prepared. Kwanza wale juu waliniogopa, juu waliona pale airport nimeleta kichwa. Walinizungusha kwanza, tukaenda kutembelea relatives after airport. Kufika kule nikapata familia iko na Waethiopia, lakini wale Waethiopia hawaelewi Kizungu. Yeah.
Kwa nyumba sasa ni wa Ethiopia.
Ni Waethiopia kwa dada ya yule yule Yeah, the couple.
The couple.
Nikaambiwa we kula, juu saa nilikuwa na njaa sana, sikuwa nimekula the whole journey. So kufika pale, si wale wasichana wajua niongeleshe lugha gani, mi sijui Kiarabu, hao wanaongea Kiethiopia. Ndio nikaamua nikakula tu na nikaanza tu kusmile now. Nikachukua kikombe nikachota maji kwa dispenser. You know, yule mwanamke alitandika wale wasichana.
Kwa nini?
Wajamwambia kuwa sifai kutumia vyombo za
Hufai kutumia vyombo vyao?
Yeah, sifai.
Unafaa utumie nini?
Kuna zetu wenye kama ni domestic worker, venye unakuwa na umbwa kwa boma, mnaweka sahani kando kama ile ya mbwa ama paka. Yeah. Yeah, Walitandikwa mbele yangu, nikajiuliza mbona wanatandikwa.
So akatandika wale wasichana.
Ndio yule mama at least alikuwa anajua Kizungu, yule wenye strangers, juu bwana ni cabin crew na yeye anafanya Ministry of Education. Aliniambia anafanya ministry na akanidanganya kuwa yule mweusi alikuwa colleague wake. Yeah.
So akakwambia kwamba wametandikwa because umetumia vikombe, Vyombo vyao.
Vyombo vyao, yeah. Yeah, so wakachukua mark pen wakamark kile kikombe pale nyuma na akaita watoto wote wa hiyo nyumba, akawaambia msitumie hii, imetumiwa na yule. Nikaanza kulia. Nikawauliza kwa nini mnaweka mark na mimi nikikuja huku nimepimwa siko mgonjwa? Ndo huyo mmoja mwenye saa amekubali kwenda na mimi, yule stranger, ndo akakuja kunieleza, even in my mom's house ukienda kuna special plate for you. Hata kwangu ukikuja you'll find a special cup and plate. Yeah, it's our rule here. Yeah.
So at that particular point, Idah, usha mentally kuwa prepared na uko tayari kufanya kazi ya nyumba kama msichana wa nyumbani?
Bado siko mentally prepared na hata bado watoto ni wadogo, walikuwa kama mwaka moja na mwingine miaka 2.
Watoto wa gani?
Wa yule couple.
The couple, yes.
Yeah, na ni tuvulana very naughty. Sasa wale wasichana wakaambiwa nionyeshe. Mtoto akiamka asubuhi, unampeleka, unamnawisha, unamfunga diaper na hakuna gloves, hata kama ameenda choo kubwa, unaanza hivyo. So hiyo kitu ilikuwa inanipea changamoto kwa sababu sijaifanya, sijui culture ya huko. Ufai kushautia mtoto, ufai kumtandika. In case mtoto aanguke, yule Mwarabu anaweza kakutandika, kwambie ni wewe ndo uko reckless. Yeah.
Ulituambia kwamba ukiwa katika ile nyumba uliteswa sana, Idah. Ulipitia mambo ambayo hata sometimes inakuwa ngumu can you kindly paint for us the picture?
Yeah, so si yule msichana sasa ameogopa, akaniambia sasa kesho tunaenda kwa mamangu. Hao strangers sasa. Tukaenda kwa mamake, kufika kule kumbe mama yao alikuwa Muegyptian. Huwa anatoa watu Egypt wanaume, ameweka kwa karoom ndani ya ile nyumba yake. Kisha kuna msichana amerejea kwao na mtoto. Kuna kijana ameoa, ako na watoto wanne, wako the same house ya mama. Nikakuwa nafanya kazi ya ule mama, nafanyia hao wanaume, nafanyia ule msichana, nafanyia yule kijana wake pia. Kazi zote ni mimi. Na yule mama hajui Kizungu, hajui Kiarabu. So unapata pia ni challenge. Akiona wale watoto wa yule mwenye amenipeleka kwa mamake wamelala, ananifanyisha kazi, anaambia kata vitunguu, nyanya, kila kitu. Utasikia harufu ya chakula, lakini utakula.
Hutakula.
Yeah.
So wale wanaume ambao alikuwa anawatoa Egypt, eh, walikuwa wangapi na walikuwa wanafanya nini kwa hiyo nyumba? What were they doing?
Kuna mmoja nilikuwa naona alikuwa kama askari, alikuwa anavaa uniform, ni ndugu yake. Kisha kuna wengine tu wenye akili punguani somehow, na tu wengine tu ni kama walikuwa wamekuja kutafuta riziki kule.
Sasa ilifika mahali wanakuja wananisumbua.
Kivipi?
Wanajaribu kuniuliza, "Do you like banana?" Like wanataka kulala na mimi, lakini mi nakataa.
My
Najifanya hata sielewi, mi ni mjinga, kwa sababu mizigo zangu niliambiwa enda uweke kwa store. Sa ile store iko next na mahali wanatandika mattress zao za kulala. So ile nyumba nalala jikoni chini, wanajifanya wanakuja kupika kahawa, na ni usiku wa manane, maybe nimelala saa 8, wanakuja kunisumbua. So nilipitia mpaka nikasema nitajiua.
Really?
Yeah.
Ukiwa pale Bahrain?
Nikiwa pale, mpaka ya yule agent sasa, kitu yenye ilinisaidia dadangu, nilimwambia mi hata credit sina, sina wifi, hawa watu hata hawajaini connect na internet, nitumie hata kama tu ni 50, nikuandikie message. Unajua kutuma message ni 10 bob ukiwa roaming. So mi nikatumia dadangu, nikamweleza kila kitu, nikampea namba ya ule mama wa kunitraffic. Pia nikamtumia kopi yangu ya passport kama wanaweza nilipia ndege nirudi. Walipojua nataka kuacha kazi nirudishwe, ile couple yenye nimekwambia mwanaume alikuwa cabin crew, mara mingi hayuko. Unajua sasa wamenizungusha kwa madada, kwa mama, sasa Kwao.
kwa mama.
Kwao nilienda kama ule msichana akaniambia sikizani na mother in law. So kule tunalala siku zenye bwana yuko. So nafanya kazi pia huko mapema mapema, like 5 ndo ananirudisha kwa mamake, ndo aniache na watoto juu aniamini. So hapo ndo nilisema wacha tu nikuwe mzuri kwake, niwaambie dadangu amewahi kuwa Saudi Arabia na anajua Kiarabu, muongee, umweleze nilifika, pia nisalimie watoto. So ndo akanipea simu yake, tukaongea na dadangu, nikamwambia nataka kuona watoto pia.
Watoto wako.
Yeah, so unajua sasa singeweza kueleza nini napitia, juu huwezi mwambia mashida unapitia mbele ya boss.
Hebu tupatie taswira, Aida. Ulikuwa unaamka saa ngapi? Like your day's schedule, eh? Unaamka saa ngapi? What are you supposed to do? What are you eating? Unaenda wapi? And unalala saa ngapi? Paint for us the picture.
So ilikuwa ya kwa yule msichana mwenye ni couple na mtoto, wako na nyumba yao, lakini asikizani na yule mother in law. So mara nyingi hata chai tukunywi kwake. Hata niamsha kama saa 11 juu kule jua by 6
Limechomoza.
Yeah, na ndio wanaenda kazi. Wanaenda kazi from 6 to 3 pm. So hiyo masaa juu aniamini ataniacha kwa mamake. Turauke mapema nibebe watoto ni wangu. Yeye ana shughuli hata ya Wake, ni mimi ndio mama ya wale.
watoto wake.
Niwapangie nguo, niwapangie toys, kila kitu, tufike kwa mama. So kule kwa mama tukifika, ni make sure tule tutoto tumerudi kulala. Sasa yule mama akiona tu watoto wamelala anaanza kunifanyisha kazi. Already nimefanya kazi kule, ndio nikirudi jioni hakuna kazi nyingi. So kazi ikakuwa kule nafanya kwa ule dem, ndo tuende kwa mamake nianze kufanya kazi. Ikifika masaa 4, saa 5 anaanza kuniambia nibondee vitunguu, nikatekatie. Ule mama tu ni kupika. Watoto wake wote wanakuja kula pale saa 10. So hakuna kula lunch.
Hakuna kula lunch ni saa 10.
Saa 10 wakishatoka kazi, si, kazi inaisha saa 9, so saa 10 ndio wale wa shule wengine, wale wenye nimekwambia wanaume, anawapakulia, unawatandikia kama karatasi chini.
Wanakula chini.
Ya, unawatandikia, sijui inaitwa supra. Unawatandikia, kisha ule mama anaye ndo anaserve. Hata utaona akiserve. Kisha chakula Ananifukuza, anaambia enda ucheze na watoto.
Mbona usione akiserve?
So nilikuwa siku moja nilipata ile makombo yenye imemwagika kwenye karatasi, ndio wananikusanyia.
Unakula chakula ambacho kimemwagika chini.
Yeah. Yeah.
Wanaokota, wanakuweka, wanaweka kwa sahani.
Yes. So hapo ndo niliamua sitawahi kula. Na fadhali nikule mkate juu hata kama imeoza naweza kunywa na maji. Maybe saa ingine watoto wakinunuliwa hizi chakula za KFC, aliuma sausage kidogo, uambiwe uende utupe, nilikuwa naenda nakula kwa dustbin. Yeah.
Okay. Ulitoka kwa ile nyumba, Aida?
Ya, nilitoka baada ya waliniambia sitalipwa mshahara mpaka nimalize miezi 3 juu walinilipia ile medical na ndege. Yeah. So
So mwezi wa kwanza bure, kazi ya bure.
Bure, yeah.
Mwezi wa pili kazi ya bure. Mwezi wa tatu?
Sasa ilifika mahali ilikuwa ni Jamhuri Day. Nikawambia mi leo sifanyi kazi.
You told them that.
Ya, nikasema leo sifanyi, mnirudishe kwetu Kenya ama mnipeleke nikalale polisi leo. Juu nimefika mwisho.
Sasa ndio dadangu baada ya kucall yule agent, akacall yule sawa Bahrain mwenye nilimpelekea chocolate, ndio alikuja pale, akapata ukweli napitia. Wale Waarabu ni maskini, si ati ni wale wako na mali ama nini, juu hata chakula ni shida. Ndio
Lakini si basi wajifanyie kazi, mbona watafute mtu? Si wajifanyie kazi wenyewe?
Yes.
Ama Yeah.
Yeah. Yeah. After that sasa ndio yule msichana yule wa ofisi ya huko Bahrain akanidanganya sasa kucancel visa inachukua muda wa miezi 3. Tutaenda na wewe kwa ofisi ya agency yangu kalale, kuna vitanda pale. Ndio tujue venye utarudi kwenu. So kufika pale pia yeye ana ofisi, yeye ni broker. Akanipeleka kwa mwanaume mwingine Mwegyptian, wanashare jina na yule mwenye couple wale wa cabin
Wale wa kwanza wale cabin crew ya.
Yeah, so mimi nikawambia mi sitaki kazi, nataka kurudi Kenya. Akaniambia kurudi Kenya ni miezi 3, so wewe fanya hivi, kesho kuna mama tajiri atakukujia.
Tajiri sasa.
Uende ukakae kwake kama miezi 3, at least upate pocket money, urudi nyumbani kama uko na kitu.
At least huyu alikuelewa. Ama?
Alinielewa, lakini sasa ile passport sikuwa najua ameuza.
Oh, alikuwa shauza.
Juu after hizo miezi 3 aliniambia utakaa pale, msichana wao ameenda leave, juu tumeona we ni professional na wale ni watu wanasoma, watoto wao kwa international school, saa ingine wanakula hizi hoteli kubwa ama wana order, wewe utakuwa tu unapika kama lunch, ndio wale wakitoka shule wanapata. So nikapata tuko wawili, kuna yule anafanya usafi wa nyumba na mimi sasa ni kama manager wa jikoni, kufanya shopping and everything. So, Yeah, so tukangoja harusi ya msichana wa hiyo family ikafanyika, ndio niwaambie sasa mimi nataka kurudi kwetu.
That's better.
Hiyo siku ndo niliambiwa sasa pika chakula unapenda.
Pika chakula ambacho unakipenda.
Kabisa.
Ambacho ni
Nilikapika machbus. Na Machbus ni kama nini, unapika niko kama biriani somehow, but una fry vitunguu kando na two chips, unaekelea pale juu.
What are those? Oh, ati machbus.
Eh, inaitwa machbus.
Mumesikia machbus, eh? Unakaanga vitunguu kando.
Okay, ni kama kapilau kakuku hivi. Alafu saa zile vitunguu na deep fry kando na maybe njugu hizi walnuts, almonds na two chips.
Hey, that is yummy, that is yummy.
Then you make with salad. So akaniambia ukikula pia dereva. After that kumbe yule dereva ameambiwa sasa asongesha gari kwa mlango.
Meaning what?
Nafukuzwa.
Oh.
Tukule niende kaa nimeshiba. Na amekelea pesa pale. Mimi nikafikiria ananilipa ndio niende. Na saa hiyo pale tunafukuzwa tuko kwa beach house, ni holiday home iko mahali panaitwa Durrat Al Bahrain. Mahali hakuna, it's a private island, huwezi toroka. Kutoka na kuingia ni kadi. So mi nikamwambia ni sawa, nimemaliza. Aliniambia toa nguo zote zenye tumewahi kununulia, kutoka kofia, kutoka viatu, kila kitu ni chao. Zile zingine si nimeacha ile nyumba yetu ya kawaida. Hivyo ndo nilifukuzwa bila nguo.
Sasa hebu niulize Idah, ulifukuzwa kwa sababu ya?
Kuitisha mshahara, na yule Mwethiopia amewafail hajarudi baada ya leave. Yeah.
Sasa ni wewe peke yako.
Sasa ni mimi na tuko wawili. Sasa kuna mwingine alikuwa ameenda leave, wameishi naye 3 years.
Kwani makubaliano yalikuwa ni gani? Ufanye kazi bure?
Waliniambia tu nikae hapo niwapikiange nini, ule ofisi imeniambia vile ndio wa cancel visa. So mimi nikamwambia mimi niliambiwa na ofisi wana cancel visa baada ya miezi 3. So mimi nataka passport yangu, mamangu anisaidie kulipa ndege nirudi. Yeah.
So ukafukuzwa?
Nikafukuzwa, nikarudishwa kwa yule ofisi ile yenye nimekwambia mbaba wa ofisi. Yule mbaba alinitesa, nilifungiwa for 2 weeks without food mpaka nirudishe pesa yenye hii familia ya pili imelipa. Na saa hiyo sija sign contract. But uzuri nilikuja kuwin kesi juu kuna siku nilikuwa nimechapwa mpaka niko na dislocation ya mabega. Nikatafutiwa organization hapa Kenya inaitwa Heart Kenya. Sasa wale Heart Kenya ndio walikuwa wananitafutia therapist kila siku ananiongelesha kuangalia kama nimejiua. Hapo ndio walinionyesha kuna hospitali karibu pale, we piga simu tuone ni saa ngapi utaenda tukutumie pesa uende ufanyiwe matibabu. Sasa pale ndio nikaenda nikapiga simu, wale secretary kumbe wataki kusikia nimepiga simu nimetoka.
Wanatakaje?
Ufai kutoka, ukae pale mpaka urudishe. Ilikuwa karibu 250,000 Za Kenya, passport yangu imeuzwa ya.
Pesa za Kenya. 250K.
Nikasema saa mi siku sign mahali, kama mtanionyesha mahali nilisign ndio nitalipa ile pesa, familia yangu itachanga. Nikajaribu ku reach to my family wa form WhatsApp group, lakini ni time ya corona, hakuna mtu akona pesa, job zimesimama.
Wachange change.
Mamangu saa hiyo pia walikuwa hospitali. Sina mtu, niko na depression, na feel nijiue huko tu nikuje kama nimeisha.
Aliyekuchapa ni nani?
Ni yule familia ya kwanza. Tunajua sasa nimekataa kazi, nimesema leo nime strike. Kuna mahali nilisema nilistrike, kasema leo sifanyi. Yeah. So from hapo ndo nilipopiga nini hospitali wakanifungia milango, nikapiga 999, wakasikia nimepiga polisi simu, wakanitupa sasa nje, sijui mtu, sijui Mkenya. Polisi alikuja kunichukua mahali, aliniambia tu tuma location WhatsApp juu hujui Kiarabu nikukujie. Hao ndo walifile kesi mpaka passport yangu ikarudishwa kwa ofisi ya leba. Huko ndo nilipigiwa nikaambiwa kesho kujia passport yako na kama kuna pesa wanakudai utuambie. So yule Mwarabu wa pili akasema pia alichezwa karata, hakujua walimdanganya nitakaa miaka 2.
Kwa hivyo ni mambo na agencies hapa ni agencies ambao wanacheza hawa watu karata.
Yes.
Lakini bado hata kama ni agencies, Idah, si you treat binadamu kama binadamu. Ama?
Yeah.
And then mambo ya agencies mtasort baadaye.
Yeah.
So you came back to Kenya ukaanza kufanya advocacy. Saizi tunazungumzia mambo na Harvard.
Yeah, nilirudi Kenya nikaanza kufanya advocacy work after nimepona kabisa hiyo therapy. Singeweza kuongea story yangu bila kulia. Na mara mingi pale nyumbani pia walikuwa na expect nirudi na pesa. So unapata kuna wale siblings hawaelewi ulikuja bila kitu, so wanaona ni kama unapenda tu kulala, hauna kitu, kazi yako tu ni kulala. But organizations zilikuwa zinanisupport kila mwezi, at least kuna kakitu wananipea. So hapo ndo niliamua nikasema acha tuanze some organization ni ya kusaidia hawa wenye wanateseka.
Returnees.
Ya returnees.
So basically Bahrain ulikaa miezi mingapi? Miezi 5, 6?
Bahrain nilienda 2019 November na Kenya nilikuwa narudi July 2020 during COVID. Yeah.
Alright. So ukarudi mikono mitupu, umeacha watoto, hakuna pesa, hata ile school fees ulikuwa unaenda kutafuta, there was nothing.
There was nothing. So pale polisi walinitafutia pia NGO iko kule majuu. So ile NGO ndo ikakuja ikanisaidia na shelter, juu shelter zilikuwa zimejaa juu ya corona.
Polisi wa wapi sasa?
Huko Bahrain.
Bahrain.
Yeah, so wale organization ndo walinisaidia mpaka nikapanda ndege nikarudi, na wamekuwa wakinisupport kwa forums, like wananiambia unataka kuongea story yako hivyo. Sasa ndo nikaanza kujulikana. Nikakuwa nikiongea kwa za South Asia, hizo ma forums wanaongea. Nikaongea kwa events za Domestic Workers Day za ILO za kule Kuwait. Nimeenda mpaka Nepal nikakutana na migrants.
Ushaenda Nepal tayari?
Yeah, nilienda 2023 November. Nikakutana na survivors wengine wenzangu. Nikasema kumbe si Kenya peke yetu tunapitia, wa kutoka nchi tofauti tofauti. Sasa hii mwaka huu mwezi wa Julai kulikuwa na conference Kenya. Juu tumeanza Survivor Network Kenya, nika represent hiyo organization yetu kwa hiyo conference. Sasa pale ndo nilipata hiyo opportunity ya Harvard University kwa sababu mwenye kutuleta pamoja anafanya masters kule. Sasa ndio akatumotivate, akatuambia the power of sharing your story. Yeah, how you can go far with your own story, public speaking. Usiwahi ogopa because when you speak someone can learn from you or maybe atapona pia anaweza kuku reach for ushauri.
So hii training inaenda miezi mingapi hii ya Harvard?
Oh, hii yenye nimejoin sahii inaitwa Harvard Kennedy School Executive Education. Hii ina deal na politicians, leaders, NGOs. Ya hawa viongozi kama tuliona Hassan Joho, pia yeye ni mmoja wa wale alumni. So pia Yeah, so pia mi na join your executive education to read on public narrative, leadership, storytelling and action.
Wa Harvard, yeah.
Ndio pia niweze kufanya kazi yangu vizuri. So program inaanza September mpaka December 20th.
Online.
Yeah, it's online. But if I want to go physically, I can still go, though it's very expensive. Sasa next year hapo ndo naweza amua niende kule ni relocate maybe, ndio niende nisome vitu zingine zaidi. Yeah.
Lakini sasa utakuwa sponsored fully ama lazima ujitafutie mahali pa kulala, chakula, ama you're being sponsored fully?
Myself, I'm sponsored fully. Yeah, I'm grateful for that. And sometimes I see my story ni kama nilikuwa nimeenda kule kuteseka, ndio nikirudi ndio tujue kweli hizi vitu ni za kweli zinafanyika, ndio tufanye kazi hii kazi. Sasa mwenye anaweza fanya kazi vizuri ni wenye wako na lived experience. Na nashukuru Mungu pia for Free the Slaves imetukutanisha na serikali. Nimekuwa nikikaa kwa mikutano ya serikali ya Ministry of Labor na ILO kwa hii Alliance 8.7 ambayo Kenya inataka kukua pathfinder. At the moment tuko karibu kupeana document ya Kenya iende kule ILO headquarters in the USA for decent work. Alliance 8.7 talks about decent work. So story yangu na survivors wengine wenye tuko nao pale kwa ile network, sisi ndo tuliandika zile recommendations. Tukaandika, tukafanya research, tukaambia serikali ndo challenge iko na hii na hii na hii ndo tunataka muimplement. Kama ni policy mna make sure pia sisi tuko pale.
Alright.
Yeah.
So umenitajia tukimaliza pale Idah, tumekusikia vizuri sana kwamba kuna baadhi ya wasichana ambao unajua hata wamedungwa visu mara saba. Stab wound.
Stab.
Wounds.
Yeah. Wamekuwa wakidungwa juu ya kurepiwa na Mwarabu kwa nyumba. Wengine wamepitia mateso kali. Yeah.
Nasema kuna mmoja alipata ujauzito wa Mwarabu ikabidi arukie ukuta akaja Kenya.
Yeah, akaja Kenya. Yeah.
Lakini kwa sababu ya health complications ile mimba ikatoka tu.
Yeah, kuna wengi wako na very sad stories, hata yangu saa ingine muona hata sikupitia kitu. Yeah.
Some are so bad.
Yes.
All right. So in one second, Idah, in one second, where do you feel the gap is? Gap iko wapi? Mbona bado tunazungumzia mambo ya mateso? And yet tukiangalia wakati mwingine katika vyombo vya habari, serikali inatuassure, we are being assured that all is well there. But now when we hear such stories, we are like, where is the disconnect?
Yeah, so mahali gap iko ni hapa kwa bado policies ziko, hata ukienda kwa website za serikali utapata kuna zile vitu zenye wamefanya na kuna zile wanafaa kustrengthen. So tumekuwa tukiwaambia hapa kwa policy, kama ni government iende ya agree na government ya Saudi, waseme mshahara ya Wakenya ikuwe standard na ya Wafilipino. Hizi kuteswa itaacha. Kwa sababu wale Waarabu wako na kitu inaitwa kafala system.
Kafala system.
Inamaanisha slavery. Sasa wewe ukienda kama mtumwa kule, hawa watakutreat kama mtumwa. Lakini serikali yetu ikikaa chini na ya kule waeke sheria, kama msichana hajalipwa, wanajua msichana wao hajalipwa. Philippines, they have an app where they can know when someone has not been paid, when someone is missing.
So their government has that app.
Yeah, so database ya Kenya imatch. Kama wenye wanaenda pale airport, tunashukuru Mungu kuna NEA iko na desk pale, huwa wanaangalia huyu msichana anasafiri kwenda wapi, nini nini, kama hii agency ni genuine. Lakini kuna wale wenye wanaenda through kuitwa na marafiki.
Ni ukweli.
So wanaweza enda na tourist visa waende wateseke kule.
Ni ukweli.
Yeah.
Tukimaliza Idah, yule mama ambaye alikusafirisha, mshaikutana?
Sijai kutana naye tangu nirudi, hata sina namba, hata jina nilisahau juu ya depression. Yeah.
Lakini si ni rafiki ya your relative?
Yeah, but sitakangi kukumbuka. Yeah, sitaki kukumbuka. Yeah, I've already healed.
Ni ukweli.
Yeah.
Asante sana Idah. Thank you so much for coming and we wish you all the best. Eh? Mimi najua kwamba unapatikana kwenye mitandao, umetaja organization ambao unatoka and what you're doing, but tunaomba, we are happy that you have healed and all that. Eh?
Yes.
Unasema kwamba kitambo ilikuwa ni kulia tu, hata hakuna interview tungefanya, ni machozi tu.
Ilikuwa ni machozi. Sahii nimeheal juu nilipatana na wengine wamepitia mengi kunishinda.
Ni ukweli.
Yeah. Na tukilia pia tunapona.
It is true. Tears is a form of therapy.
Yes.
Asante sana Idah, tuko mbele pamoja na wasalimie wote pale katika organization, eh?
Yeah, nitawasalimia.
Asante, thank you.